Kama jambo lilipatikana wakati wa masahaba, lakini hapakupatikana ijmaa sahaba, hawakukubaliana masahaba katika hukumu moja katika jambo lile, walikhtalifiana. Hawa tabi'in wanajitahidi katika kuchagua, kwa maana ya wanaita tarjih, wanaangalia katika kauli hizi za masahaba ipi ambayo wao wanaiunga mkono kulingana na hoja ambazo wataziangalia. Kwa hiyo ijtihadi yao inajifunga katika tarjih, japokuwa kuna baadhi ya wanawachuoni wasema maswahaba wakikhtalifiana kau ikhtilafu yao haiwi hoja. Kwa hiyo hata tabiina wanaweza kujitahidi mbali na ijtihadi ya maswahaba. Lakini kuna kauli inasema maswahaba wakikhtalifiana hairuhusiwi mtu mwingine aliyekuja baada ya maswahaba kujitahidi akaja na msimamo nje ya ile misimamo ya maswahaba. Kwa mfano, maswahaba wamejitahidi katika jambo, wamekhtalifiana, kuna kauli nne za maswahaba. Kuna kauli hii ya sahaba huyu, kuna kauli hii ya sahaba huyu, kuna kauli hii ya sahaba huyu, kuna kauli hii ya sahaba huyu. Alafu akaja unakuja wewe sasa. Je, unaruhusiwa kujitahidi ukaja na kauli ya tano? Hapa wanawachuoni kuna baadhi wanazuia, wanasema hairuhusiwi, bali ijtihadi yako wewe ni ijtihadi ya tarjih, kwa maana utachagua katika moja ya hizi kauli nne za maswahaba, kwa sababu ikhtilafu ya maswahaba katika kauli hizi inahesabiwa ni ijmaa ya maswahaba kwamba masala haya hayatoki nje ya kauli hizi. Si mnanielewa jamani hapo? Kama maswahaba wamekhtalifiana wana kauli mbili, maana yake hiyo ni ijmaa ya maswahaba kwamba masala haya kauli zake ni hizi mbili tu. Wewe huruhusi kuleta kauli ya tatu, chukua ama hii ama chukua hii, uko khiari, unachagua unayotaka. Lakini wanawachuoni pia katika usulul fiqh wanasema mtu anaweza akaleta kauli nyingine, lakini iwe ni mustambata katika hizi kauli za maswahaba. Yani ikiangaliwa kama vile ni msimamo, ni kauli ya tano au ni kauli ya tatu nje ya zile kauli za maswahaba, lakini maana yake umechukua kipengele katika kauli ya sahaba huyu, ukachukua na kipengele cha pili kutoka kwa sahaba huyu, ukaviunganisha ukapata kauli nyingine. Hii inaruhusiwa. Kwa sababu gani? Wewe bado hujatoka nje ya kauli za maswahaba hawa wawili. Kwa hii ndio ilikuwa ijtihadi ya tabi'in katika pale ambapo hapana ijmaa ya sahaba, na hii ndio inaendelea mpaka leo hii.